Na mtazamaji, na huku ukosefu wa ajira ukiendelea kuongezeka haswa kwa vijana nchini, wengi wamelazimika kutafuta mbinu mbadala za kujichumia riziki na kujikimu kimaisha.
Na matumaini ya ajira yanapozidi kufifia, vijana waliohitimu hata vyuo vikuu sasa wakilazimika kufanya kazi za vibarua na wengine kugeukia biashara ndogo angalau kujikimu.
Duncan Bundi ametuandalia taarifa kuhusu maisha ya James Nyagucha kutoka kaunti ya Nyamira.
Katika steni ya magari Nyamira mjini, James Nyagucha yupo kazini. Kwa miaka sasa hii imekuwa sehemu yake ya kujichumia riziki. Alipohitimu na shahada ya masomo ya biashara, Nyagucha alikuwa mwingi wa matumaini, ila ilimlazimu kujikuna afikiapo.
Vile tuliingia campus, kuliko ni ile furaha ya kuingia kampo, umeingia kampo after graduation unaona utapata job, lakini haikumake. I was hoping nikuwe procurement officer at a big company kama KEMSA, hata pa county, lakini bado experience ile ya job bado haijafika. So ndio maana nika kufungua ka biashara kama haka, juu ni business inaweza relate na the course I did.
Licha ya kutia bidii ya mchwa, Nyagucha bado anatapatapa, kwani hadi sasa gharama ya biashara inadidimiza nyota yake ya kupata riziki.
Income ya biashara hapa, kusema tu kweli, hainitoshelezi kwa mahitaji yangu kibinafsi kujikimu kimaisha. Vile ni ngumu kucope ni ile sasa tunaingia machama. Machama zina kuboost kidogo. Like niko kama machama tatu, at least at the end of the month kama nimelemewa, naomba ka loan, narudisha na interest kiasi.
Huku kibaba cha Wakenya wengi kikizidi kupungua kutokana na gharama ya juu ya maisha, kwa maelfu ya wafanyabiashara wadogo kama Nyagucha, matumaini yao ni kuwa serikali itatoa nafasi za ajira kwa vijana ili kuwaepushia maisha ya dhiki ambapo wanashindwa hata kujikimu mahitaji ya kila siku. Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.